Lipo kesho, njoni mbele hapa mtazamane, muoneshane kwamba nani yuko tayari, nani anamwogopa mwenzake. Vaa ya chini tu, ya juu utavaa baadaye. Kwanza wageukiane, wasimame, waangaliane kwanza kabla kunyanyua mikono yao, waangaliane. Semunyo tunaomba sogee nyuma kidogo. Haya, face off hapo.
Oya brother, kama nilivyokuambia siku zote nakuheshimu na respect yangu itabaki kuwa kwako kila siku ya Mungu. Lakini kesho inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa pande kwa mtu yoyote aliyofanya vizuri siku ya kesho. Inshallah tufanye, Mungu atupe na uzima, kesho tuweze kufanya vizuri bro. Mimi naamini kesho ndo naweka heshima yangu Tanzania na nachukua kijiti kutoka kwako bro.
Wewe hii kwangu bongo sparring. Hii ni sparring kwangu, nakwambia ukweli mdogo wangu. Aliyekudanganya amekuponza. Umeakanyaga pakubwa sana. Umeingia katika kina ambacho huwezi kuogelea. Nakwambia ndugu wangu.
Inshallah tomorrow ndo kila kitu kitakuwa sawa. Tuombe Mungu inshallah. Tuombe Mungu.
Anauliza tomorrow ndio nini? Tomorrow mpaka tomorrow, yani kesho wakapambana. Jamani, makofi mengi sana kwao. Semunyo kanyanyua mikono juu na bana, pambano hili lipo. Wewe hatari. Haya. Haya, wenyewe wanaingia wahusika, kumbe aliyekuja alikuwa Garasa. Sasa karata dume ndio inakuja, Garasa linashuka. Mimi nataka kushangaa mkali wao tangu lini akawa kocha wa Nasibu. Wewe ama kwa wewe mkali wao, unajua una mambo hapo eti leo ninja. Shughuli tunayo. Haya, chuma hiki hapa kimefika. Wako na promoter vizuri kabisa kutoka Fay Heroes Fitness Club. Wako tayari kwa kupima uzito. Tusaule, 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 tusaule. Juma Choki. Haya mambo ni faster faster tu. Naona uko na mlosi hapo. Akiharibiki kitu. Zinatoka jebu, zinatoka huku hapa kati kama kawaida. Hatari sana. Anaambia toa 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 toa, saula saula kila kitu. Tubaki hapa. Na
We kama una geto mwana kuonyesha funguo. Nikisema Oscar unasema Richard. Oscar. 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 Eh bwana, blaza yetu, kaka yetu tunakuheshimu sana, lakini hii generation nyingine. Oscar tumekuja kivingine. Kaka yetu tunakuheshimu, lakini jipange kesho mapema tu tunaua mtu, au sio?
Raundi ya ngapi Sholo? Raundi ya ngapi? Raundi ya ngapi Sholo? Mnaua mtu raundi ya ngapi?
Raundi ya tatu tu, raundi ya tatu tu, Oscar anaondoka na mtu. Tunakuheshimu kaka yetu, lakini generation nyingine, hiki kizazi kingine, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Haina noma Sholo, haina noma, wamekuelewa, wamekuelewa.
Ngoda, kuna mtu unajua hujamuona ameshusha pamba
Oi! Nani? Kashusha pamba tusimjue, lakini yeye ni official anajulikana.
Mfalme. Haya, raia hapa kesho najua utakuwepo, unasemaje?
Sema mpe Tony aongee neno moja kwanza. Tony anasemaje? Tony anasemaje? Tony mpe. Anashukaje? Anashukaje?
Sio na watu washafika kilo 7 kilo ngapi? Usiogope. Kazi kazi, afu sio ubingwa huo. Kazi kazi.
Sasa unaendaje kupunguza uzito? Unafanyaje fanyaje ili uzito upungue?
Najulikana hapo hapo.
Anasema uzito atapunguza, yeye ni professional kama unavyosema, na atakung'oa wewe kichwa.
I have no much to say because this guy is crazy. You were supposed to make the weight and you did make the weight.
Yes no, yes no, you too. Mwenzangu na mimi tena kaongea Kiingereza kaniacha, lakini kwa kifupi atakutoa shingo, ndo alivyosema.
Oh, hapa haina Kiingereza nini, hapa ni uzalendo tu. Hapa kazi inaendelea, afu kazi kazi.
Ushindi tu hapo.
Haina ushindi lazima
Hapo ushindi tu.
umeweka bichi kama mnyaka.
Ushindi tu.
Kazi kazi. Usiogope sasa, usiogope.
Hapo ushindi.
Usiogope.
Yaani wewe unaogopa mechi.
Usiogope.
Make weight.
Wewe.
Umeogopa mechi? Umeharibu mechi.
Wewe kae mbali mimi, kazi yangu kuongea. Sije kapigwa karibu wale. Jamaa anaenda kupunguza uzito, akirudi baadaye akipima kesho bado tutakuwepo kama kawaida. Makofi mengi sana kwao, au sio? Safi hiyo, tunasonga mbele, asanteni. Tushuke chini tuendelee na bauti inayofuata.
Kilo nyingi lakini zinaondoka na kimsingi kitaalamu kitu ambacho Loren amini Isa anapaswa kufanya, tunasema ni ile dehydrating, unapunguza kiwango cha maji mwilini kilo ziweze kupukutika pia. So ni mchakato ambao utaambatana na coaches kwa upande wa bondia kwako wasiwasi wasiwasi wa Bulambo.
Haya, tunaomba tushuke chini kwanza, tutarudi.
Naam, kwa hiyo mbona
Yes, tunasonga mbele kama kawaida. Wakati huo na Mpepeche kaambiwa akapunguza uzito, lakini lazima wa face off kwanza tuone watakuwa tayari kwa ajili ya kesho. Lakini vile vile nimuulize ndugu yangu, umesikia na Mpepeche na kilo 4 zimezidi. Wewe unamwambiaje kwamba akipunguza utamfanyaje kesho?
Sisi unajua tushakuwa ma professional. Huyu jamaa amecheza mechi kama 54. Kwa hiyo mimi nilitegemea atakuwa katika uzito kama ambavyo tulisign. Sasa imenisikitisha sana kwa sababu kilo 4 nyingi, sasa sijua kama atakuwa na uwezo wa kupunguza, na mimi nijiandaa kupigana na mashabiki wangu walitegemea kukiona kitu kizuri. Kwa hiyo nishaanza kuona wasiwasi kwamba mbona atakuwepo walipo. Nimejipanga kwa ajili ya ushindi na kama atapunguza uzito.
Cha Mike Tyson enzi zile itakuwaje? Hii hapa itakuwa ni dobi moja ya hatari sana, maana watoto zinachomoka kama mvua wawili. Kesho tutajua nani ni nani. Wako tayari imara kama simba, tayari wanasaula saula. Naona kule anaambiwa njoo kwenye mzani hapo, usogelee sogelee, msubiri mwenzako achojoe kwanza na yeye aje apime uzito. Yeye kapigilia full white kule, mwamba huko kapigilia kipensi chake cha manjano hivi. Tunapima uzito mwenyekiti, ngapi hapo?
62.8.
62.8. Anaambiwa ashuke chini. Mpinzani wake anaambiwa aje. Daktari imekaa vizuri. Haya ndugu yangu na Mpepeche, utafikia anaenda kuvua wale samaki wanaitwa pweza baharini. Na ana ngapi hapo?
62.7.
Yeye pambano lipo.
Pambano. Oh, 66.7.
Haya, kwa mantiki hiyo vipi, wanapambana kesho au la?
Inabidi akate weight.
Nani akate weight sasa?
Peche.
Na Mpepeche imeonekana kwamba ana uzito mzingi sana, amekula ugali mwingi na Mpepeche kazidi uzito. Anaambiwa anapewa muda akakate weight, apunguze uzito, alafu ndio arudi. Anajaribu kuambia hizo mbili sio nyingi, mpinzani anasema hizo 2 kilo nyingi, akapunguze.
DJ.
Mungu anasemaje?
Hili pambano lina tatizo. 62.8 na 66.7 kuna tofauti ya kilo 4 nzima bado. Hili pambano lina matatizo kama hapunguzi uzito.
Kwa hiyo inabidi afanyeje?
Akapunguza uzito kwanza.
Naomba kuuliza, anapunguzaje uzito sasa?
Yeye ni bondia, kwa hiyo anajua atapunguza uzito vipi.
Amekula kwako Aida, tunarudi kwako na ndugu yangu Ngoda.
Wasiwasi mwa Bulambo, hatimaye tumepata bauti ya kwanza ambayo bondia atapaswa kwenda kutumia masaa mawili ya kwenda kupunguza kilo 4 ndizo.
Naona au unakosea? Safi kabisa, tusimame kwa V tuweze kuonekana mbele kule. Safi hiyo. Huu mzani kama ungesogea hapo vizuri, tukae kwa V, kila mtu aonekane, tujipange vizuri. Alafu bondia wakati unakuja hapa juu, saula huko huko chini, tuelewane. Saula huko huko chini, ukifika hapa tunapima unaondoka. Sio unakuja hapa unaanza kusaula hapa taratibu taratibu. Tunaenda mbele. Kilo ngapi hapo?
68.5.
Asante, 68.5. Anakuja mpinzani wake naye kupima, anaambiwa vua viatu usije ukawa kilo 5 hivyo ukaja kutusumbua hapa. Na hiyo nani nayo vua vile vile, inaonekana wakati wa baridi inaweza kuwa nzito nayo.
Maana inaonekana pamba nzito. Nao chojoa, lakini taratibu ndugu yangu, umeona? Unaona chojoa, chojoa taratibu. Ndio maana chojolea chini, ujipange kabisa. Mara chojo chwe, hey, watu inakuwaje pale? Twenzetu kwenye mzani tuje kupima. Matatu kibao ukimwangalia. Haya makato haya yanakuwa makato toa kiduku na saa naye vua, pete vua, bagi vyote vinaweza kuwa vina uzito zaidi. Vaa tu pete yako bwana. Tushaona kosi tushaiona fresh, panda kwenye mzani twenzetu. Anapanda kwenye mzani pale. Mwenyekiti ngapi huko?
70.2.
70.2. Kwa maana hiyo, je, wamemeki wote hawajameki? Na kama hivyo pambano lipo alipo? Pambano hili lipo kama kawaida. Makofi mengi sana kwa Wamba. Kesho wanapambana katika uwanja huu huu wa Kijitonyama. Haya, tusogee mbele hapo mabondia wetu, tuangaliane. Tuone tuko tayari, vijibaba vijipande hivi. Mwenzake anaambia wewe maji ya kunde nitakugeuza kesho uwe mweusi. Anaambia wewe hicho kiduku chako kama unaendesha bodaboda kesho nitakufanya kama uwe dereva wa SGR. Anaambia subiri utaona nitakuua mimi. Anaambia wewe hujui mimi. Wananyanyulia mikono juu kuonyesha pambano lipo jamani, makofi mengi sana kwao. Shughuli ipo kama kawaida. Wanaume wataonyeshana umwamba hawa. Anwar Mlawa, Ramadhani Migwede, asanteni sana. Wanashuka chini sasa hivi kwenda kwa madaktari kuweza kupima pale afya, kuweza kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Lakini kwa wewe pia ambaye uko hapa baadaye unaruhusiwa kwenda kwa dokta kupima. Tunapima magonjwa yote. Yale magonjwa ya naniliu nayo tunapima, magonjwa ya nani pia tunapima pale. Baadaye unaruhusiwa kwenda kwa hiari kabisa bure bila kulipa. Yes. Asante sana.
Mabulambo,
Yeah.
nisikilize kwa makini.